What's happening, my people, ladies and gentlemen, boys and girls? I'm Trapa 94, 9 for nice, 9 for fine, 9 for fantastic. Karibu tena kwenye habari zingine nice, fine na fantastic. E bwana, kwenye hii cap ambayo mimi e bwana naiitaga my favorite couples, e bwana. Hey. Guardian Angel na Esther Musila, they are my favorite couple bwana, nawezi naambia kitu man. Napenda maisha yao, napenda vile wana show love to each other na to the world. Yeah, bwana, ukijua kuwa Esther Musila yuko more age than Guardian Angel, na hicho Guardian Angel akikuwahi kustop bwana kumpenda Esther Musila. E bwana, wamekuwa na interview moja kubwa kule Tanzania na kituo kimoja cha habari kinaitwa Clouds Media. E bwana, Clouds FM, Clouds TV, kuna Clouds FM, Clouds TV, sasa Clouds Media wamefanya interview moja kubwa sana ambao wamefanyiwa na Clouds Media, au sio bwana? Sasa bwana, wamebonga sana kwenye hii interview bwana. Kama unataka kuiangalia the full, e bwana, henda kwenye page ya Clouds na bwana utaiona pale kwenye mtandao wa YouTube, au sio bwana? Wamebonga sana, Guardian Angel amebonga sana, Esther Musila amebonga sana. Sasa watu wanapendana si bwana, ukiangalia tu bure watu wanapendana. So Guardian Angel amesema hajai ku regret kumpata Esther Musila bwana, kwa watu kusema eti ana miaka mingi kumliko, hiyo haijai kumstop na wanapendana sana. Sasa upande wa Esther Musila pia ameweza kushukuru ambao walikuwa wapenzi wa Guardian Angel wa nyuma hivi. Bwana, ameshukuru sana kwenye hiyo interview kusema hivi walifanya vizuri kumwacha ndo aje kumpata Guardian Angel kuwa mume wake, kwa sababu ni mume mzuri bwana, anafanya maisha sana, au sio bwana? Nitakusongezea hizi video ambazo zilikuwa zinaruka kutoka kwa Clouds bwana, usisikize hadi mwisho. Eh bwana, mimi ni Tata 4 9 for nice 9 for 5 9 for fantastic bwana.
Unajua juzi nakumbuka nilimweleza nikamwambia, yani nashukuru sana wasichana wenye alikuwa labda magirlfriend wake wa zamani, wale walimuacha wakifikiri anateseka sana, kwa sababu walinipatia mume mzuri sana.
Drop your comment eh bwana, uweze kuniambia how is this couple doing, how is this family doing, you know what I mean? So drop your comment bwana, unapenda haya maisha yao, unapenda their relationship, unapenda the family bwana, how about the age? Drop your comment down. I'm top 9 4.
Yani nawashukuru sana, mlimwacha, yani big up.
Watch the video.
Yani tuseme maombi yangu, yani Mungu ametimiza kabisa and even beyond my expectations, kwa sababu naweza kusema mi maisha yangu ni kama ilianza at 50, unajua, because everything I wished for yani nimepatiwa within the last 4 years.
Kama kuna kitu ambacho si regret yani ni kumoa bibi yangu, kwa sababu mi nawajua rafiki zangu tu ambao yani ndoa zao zimekaa miezi 6 na hazipiti hapo kabisa. Yani kuna watu ambao wameoa the right age, kama kwamba age ndio ingekuwa ati hiyo ndio the ultimate factor ya kuconsider, basi watu ambao wame break up ni wengi ambao wake zao wana miaka kidogo kuwashinda. Unajua kuna watu ambao walioana wakati mimi nilianza kumdate bibi yangu na wako na hiyo age ambayo tunaongelelea, na sahii hawako pamoja anymore. Unajua walikaa hata miezi 2 ama mitatu, yani jamaa akaona huyu si mwezi, ama huyo mwanamke akaona huyu si mwezi. Kwa hiyo commitment yangu kwa mke wangu ina go beyond age na ina go beyond opinion za watu, kwa sababu yani ukiingia kwa hiyo kitanda ni wewe na mke wako, hamna ati jamaa wa opinion. So kwa kuongea wanaweza kuongea kwa mtandao.